Mabingwa watetezi timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya KCB wamepiga hatua katika harakati zao za kuhifadhi ubingwa wa ligi kuu baada ya kuishinda Kenya Army kwenye robo fainali ya mechi za mwondoano katika ukumbi wa Nyayo na kufuzu kwa nusu fainali. KCB watajumuika na washindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Bara Afrika, Kenya Pipeline, Kenya Prisons na DCI kwenye fainali.
KCB iliishinda Kenya Army kwenye robo fainali seti 3-1 za 25-17, 25-16, 20-25 na 25-20 na kufuzu kwa nusu fainali. Washindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya Bara Afrika Kenya Pipeline walilemea Post Bank kwenye mechi ya marudiano katika ukumbi wa uwanja wa Nyayo seti 3-0 za 25-10, 25-6 na 25-8 na kufuzu kwa fainali, huku Kenya Prisons ikiishinda KDF kwa seti sawa na hizo. Aidha, DCI ilitoka nyuma na kuishinda Nairobi Prisons seti 3-1 kwenye mechi iliyochezwa katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Wakati huo huo, timu ya mpira wa kikapu ya Equity almaarufu Dumas iliwashinda waliokuwa mabingwa wa ligi hiyo Ulinzi Warriors alama 61-57 kwenye mechi kali ya ligi kuu ya wanaume iliyochezwa katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo. Lenson Kisia alikuwa mfungaji bora wa Equity kwa alama 13, naye Byron Wasililwa akaifungia Ulinzi Warriors alama 12.